Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Praise God. Unajua sina sauti kubwa, maybe itakuja baadaye. Haleluya. Na siku ya leo, jana nilikuwa nikifundisha hapa, nikasema ilikuwa siku gani nikitaja huyu? Huyu anarekodi huyu. Hata jana tena si niliongea tu. Jana, si ni kweli? Nikisema na huyu Paul mimi nasema anapata 4 401 KCB. Nikasema sasa ingekuwa inaendelea mimi ningepata 500. Hapa si kusema wale walikuwa qualify inua mkono kama walikuwa qualify. Nilisema si kusema. Na kumbe anakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hii mambo ya Mungu jameni iko tofauti. Praise God. Na mimi nataka kushukuru Mungu na unielewe vizuri. Huwa nawaambia kila wakati, ukielewa kukaa na mimi tutakaa vizuri, lakini ukinichokora you'll never see me in your life again. Praise the name of Jesus. Never ever ever. Sema haleluya. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, tumekuwa bana revival na imekuwa very powerful. Ama namna gani? Bwana asifiwe, tukapata wageni. Nijua Mombasa ama Wakongo. Sema haleluya. Wanakaa na sisi hapa, wapigie makofi. So, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu masaa imeisha. Na hii masaa ndiyo inataka na kumaliza nini? Ibada. Hatujatoa sadaka, hatujatangaza matangazo. Tumeenda tukiendanga tu hivi hivi. Sema haleluya. Kwa hivyo tutapunguza vitu vingine. Sema amen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka nimkaribishe huyu Paulo alikuwa hapa. Sema alikuwa mboga tu. Nikamwombea hapa kuwa nani? Pastor. Akaenda akaanza kanisa Mumias. Kanisa akapeana. Akakuwa mwanasiasa. Sema haleluya. Lakini huwa namuona YouTube every day. Kila wakati simuona mnamuona. Lakini haongeagi kuhusu makanisa. Sema haleluya. Lakini juzi nilikuona ukapiga manyura. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ako hapa. Amen. Na najua ya kwamba unajua kila mtu na calling, na nilifundisha about calling. Praise God. If you have a calling, unaweza tumia calling yako. Si huwa mnaona, siweke tu saa hii YouTube.